Kutembelea kituo cha afya Mwakidila, na zamani ilikuwa ni zahanati ya Mwakidila, lakini sasa hivi kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani, kwa hiyo zahanati imehamia hapa, tumejenga kituo cha afya na serikali kuu tuleta shilingi milioni 400 na halmashauri ya jiji la Tanga wamechangia takriban milioni 300. Kwa hiyo kubwa ni kuangalia hali ya majengo, lakini tumeona kwamba bado huduma hazijaanza kutolewa kikamilifu zaidi ya huduma za wagonjwa wa kuja na kuondoka. Kwa hiyo kubwa nimeitaka halmashauri ya jiji la Tanga kuhakikisha pia huduma zinaanza kutolewa kwa ajili ya kina mama wajawazito, ikiwemo huduma za kujifungua. Lakini sisi kama serikali kuu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, na mimi nikiwa mbunge wa Tanga mjini, nitatafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa majengo ambayo hayajakamilika, lakini pili kununua vitanda pamoja na vitanda vya kujifungulia ili sasa wanawake wanaotoka katika kata hii ya Tangasisi. Lakini pia tunafahamu kituo cha afya hiki kitahudumia pia wananchi kutoka maeneo ya Mwahako, maeneo ya Machui, maeneo ya Masiwani, kata ya Masiwani, na wenyewe watakuja kutumia kituo hiki cha afya. Kwa hiyo kituo hiki cha afya ni kikubwa, na mipango yetu kwa kweli ni kuhakikisha kinahudumia kata hizi mbili, kata ya Tangasisi pamoja na kata ya Masiwani, ikiwemo maeneo ya Mahako, Machui, Nema na watu wa Tongoni. Sasa hivi tunajenga kituo cha afya Tongoni, lakini na maana watu wote wa kuanzia Mwahako kuja huku watakuja kutoa huduma hapa. Kwa hiyo kubwa nimewataka kuhakikisha huduma zinatolewa ikiwemo huduma za kujifungua ili tuwapunguzie mzigo watu wa Tangasisi na watu wa maeneo ya Mwahako na Machui kwenda mjini wakati kituo cha afya hapa kipo.
Swala la kituo cha afya mpaka sasa hivi limeonesha mapungufu kiasi fulani. Unashindwa kutathmini pesa zilizokuja na kazi ambayo imefanyika. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amelitolea ufafanuzi na ameahidi kwamba kituo hiki ambacho kimesimama ujenzi muda mrefu kitakamilika ndani ya miezi miwili mitatu hii, ili wagonjwa waanze kutibiwa na kituo cha afya kianze rasmi kufanya kazi badala ya kuwa ni dispensary tu ambayo tumehamishia kule barabarani ambako kunajengwa barabara na kuipeleka kituo cha afya. Lakini nia ni kituo cha afya kifanye kazi kama kituo cha afya, na mipango yote ya maboresho na ya utekelezaji tayari tumeshazungumza na mbunge, ametuhakikishia kwamba atalisimamia hilo ili tuendelee kama tulivyopanga.
Tumeshaanza huduma za OPD na tuko mbioni kwa ajili ya kuanza huduma zile za